Mmea ambayo ni hatarishi katika maisha yetu.
Ni mmea mbaya ambao ni vamizi, yenyewe inaota sehemu ambayo hata kama haijanyeshelewa hakuna unyevu aina yoyote.
Ni kutokana na changamoto pamoja na ghasia ambayo imeendelea kuletwa na mmea huu vamizi aina ya mrasha katika maeneo ya jamii za kifugaji ikiwemo wilaya ya Ngorongoro pamoja na Monduli. Taasisi ya Utafiti wa Mazao ya Misitu Tanzania kwa maana ya TAFORI kwa kushirikiana na taasisi nyingine za uhifadhi imeendelea na zoezi la kutoa elimu lakini na udhibiti wa kusambaa mmea huu aina ya mrasha katika maeneo haya ya jamii za kifugaji.
Tafiti ambazo tumezifanya sasa ni kwamba mrashia umeanza kuingia Tanzania kwa eneo la vijiji hivyo Wosiwosi ndani ya wilaya ya Longido na kijiji cha Pinyinyi ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Eneo ambalo tunakadiria kuwa limesha athirika hasa kijiji cha Wosiwosi ndio inaonekana kuwa limeathirika sana, angalau kwa ukubwa wa eka 5 hadi 10 kwa mtawanyiko wa tofauti tofauti.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika vijiji vya Wosiwosi pamoja na Pinyinyi vilivyopo wilayani Ngorongoro.
Kwa hiyo na sisi tulipopata mafunzo hayo tukajua kabisa kwamba ni hatarishi kwetu, na sisi ikabidi tutoe elimu hii kwa jamii nzima kupitia vikao. Watu wengine kabisa wameshachukua hatua ya kwamba wanakata na kuchoma na kuangamiza.
Wafugaji wameendelea kupewa elimu ya namna gani ya kutumia mashine za kisasa ambazo zitasaidia ung'oaji wa kisasa usiokuwa na madhara ili tu mmea huu usiendelee kusambaa na kupunguza maeneo ya nyanda za malisho.
Baada ya kuja kupata mafunzo, tumeelimika na tumefahamu kwamba kumbe kuna uwezekano wa kung'oa hii mimea vamizi na kutoesha moja kwa moja. Hivyo basi, kupitia shirika hili ambalo wametuwezesha na kutuletea zana za kuweza kung'oa mimea vamizi,
tunashauri mashirika, watu binafsi, taasisi mbalimbali kujiunga juhudi zetu katika kuangamiza mrashia kwa wakati huu ambao ujawa na tatizo kubwa nchini Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.